Huyu ni mwanamke. Ni kipindi maalum ambacho kinaeleza changamoto na mafanikio ya mwanamke katika michezo na burudani, biashara, kazi na kilimo, lakini pia katika siasa. Na hapa tunazungumza na wanawake mbalimbali kuonyesha maisha yao halisi na namna wanavyopambana. Ni kila Jumatatu ndani ya Maliyaga TV.
Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mwanadada superstar huyu kwenye mpira wa soka Stumai, na tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo ambayo amekutana nayo, kwanza historia yake, lakini amekutana na changamoto gani katika mchezo huu, lakini vile vile mafanikio na nini ambacho anaweza kuwaambia wadada wengine ambao wanatamani kuwa kama yeye siku moja. Na hivi sasa hivi tumeambiwa kwamba ni balozi, amepata ubalozi wa Jeff Sport. Nini hasa ambacho kimemfanya mpaka amefikia hapo alipo? Mambo vipi?
Poa.
Stumai, labda Watanzania wanapenda kufahamu wewe ni nani na ilikuwaje ukaingia kwenye soka?
Mimi naitwa Stumai Abdallah, ni mchezaji wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake, lakini nachezea klabu ya JKT Queens na vile vile ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambayo ni Twiga Stars. Mimi nimeingia kwenye soka kwa sababu niliamini nina kipaji hicho, pia nilikuwa napenda.
Labda wewe ulitokea wapi ukiwa shule, na utuambie ni wapi ulikuwa, maeneo gani, hapa pa Dar es Salaam au ulikuwa wapi, ulitokea mkoani?
Mimi nimetokea mkoani Ruvuma, wilaya ya Songea mjini. Nilianza mpira nikiwa tu mtaani, sio shule. Shule mara nyingi nilikuwa nacheza netball, lakini nikirudi nyumbani huku nikitoka shule nacheza mpira wa miguu. Lakini ilikuwa ile kawaida. Nilipofika sekondari nilishiriki mashindano ya UMISETA ambayo yalikuwa yanashirikisha shule za sekondari, ambayo ile mashindano nilicheza kila ngazi wanachagua wachezaji, kila ngazi wanachagua wachezaji. Kwa bahati nzuri nilichaguliwa mpaka kufikia ngazi ya kushindana kimkoa ambayo ilikuwa na kikanda ambayo ilikuwa inafanyika pale Kibaha. Mimi nilikuwa nyanda za juu kusini ambayo ilikuwa inaunganisha Iringa na Ruvuma. Baada ya kufika pale Kibaha tulikuwa tunapambana. Kanda ambayo ilikuwa inaogopeka sana ilikuwa ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ambayo ilikuwa inaunganisha mikoa hii Kinondoni, Temeke, Ilala, ambayo timu ndio ilikuwa inaogopeka sana. Kwa hiyo katika zile timu kulikuwa kuna wachezaji ambao wanatokea Makongo Academy. Kwa hiyo yule mwalimu wao Oscar Milambo akawa ameniona baada ya kutulicheza nao nusu finali, akawa ananifuatilia hadi mashindano kuisha, akanitafuta, akaongea na mimi, akaongea na wazazi wangu, akanihamisha shule kutoka Ruvuma Day Ruvuma kuja Dar es Salaam Makongo Academy.
Kwa hiyo Oscar anahusika kwenye makuzi ya kipaji chako
Sana. Nahisi naweza nikampa sifa zake kwa sababu yeye ni wa kwanza kugundua huyu mtoto ana kipaji. Yeye ni wa kwanza. Kwa hiyo alivyoniona pale, asingeniona ile siku kuniambia labda sasa hivi mpira ulivyokuwa ndo ningeweza kuonekana.
Kwa yule ambaye pale Songea, umetoka mtaa gani pale?
Nimetokea mtaa wa Ruvuma, kuna mtaa unaitwa Ruvuma.
Okay. Labda kupitia huo mpira, changamoto gani ambazo umekutana nazo mpaka sasa hivi Stumai tunakuona wewe Stumai ambaye unajulikana Tanzania nzima kupehe?
Changamoto kwenye familia yangu sijawahi kupata changamoto yoyote zaidi ya kunisisitiza pale ambapo wanahisi nazembea, lakini mtaani napata changamoto nyingi kwa sababu sio watu ambao wote ambao wanapenda huu mpira au ambao wamekubaliana na hiki kitu kwa kuamini kwamba huu mpira ni wa watoto wa kiume peke yake. Lakini wazazi wangu hawajawahi kunipa hiyo changamoto kwamba usicheze mpira nini. Wao watu wa nje ndo mpira wa wanaume, kwa nini mwanamke unacheza? Lakini changamoto hazikunifanya mimi nikate tamaa, as long as nilikuwa najua nini nafanya. Kwa hiyo haikunikatisha tamaa kabisa.
Kuna tukio ambalo nalikumbuka ambalo liliwahi kukukatisha tamaa kabisa,
Tukio ambalo nalikumbuka liliwahi kunikatisha tamaa kabisa. Sijawahi kujutia wala sijawahi kukata tamaa kwamba kitu kikanikera kiasi kwamba nikataka kukata tamaa. Haijawahi kutokea. Labda huko mbele.
na tunakemea lisitokee. Na mafanikio ambayo umekutana nayo ni yapi?
Mafanikio kwanza kabisa mwenyewe kimaisha yangu, maisha yangu nashukuru yameendeshwa na kile ambacho nilikuwa nakipenda. Pia kimenisaidia mafanikio ambayo nimeyapata yamenisaidia kujua nchi mbalimbali, Mikoa mbalimbali, nimetembea nchi nyingi ambazo sikutegemea kwa uwezo wangu mimi mwenyewe kama ningeweza kutoa hela yangu nikakata tiketi nikaenda hiyo sehemu naenda kufanya nini, lakini mpira kipaji changu kimenifanya niweze kufika hiyo sehemu. Yeah.
Na katika safari zako, siku ya kwanza ambayo unaona unapanda ndege, ulijisikiaje?
Kiukweli katika kitu ambacho labda nakikumbuka na kwenye maisha yangu hakiwezi kuondoka ni hicho kitu. Kwa sababu first time napanda ndege nilikuwa sijielewi kabisa. Yaani nilikuwa naumwa niko hoi. Yaani hata kwenye ndege tulikuwa tunaenda Nigeria, hata tuliposhuka pale airport mimi sikuondoka na timu, nilipitizwa, ilikuja ambulance pale ikanibeba, nikaenda moja kwa moja kulazwa. Kwa hiyo toka natoka Tanzania naumwa, kila kitu nabebewa. Kwa hiyo sikufeel ile raha yoyote ya ndege kwamba ina raha gani, vyakula vyake vikoje, sikuweza kula mpaka tunafika Nigeria. Kwa hiyo labda naweza nikazungumzia safari ya pili sasa ndo nikaanza kuhisi kwamba kumbe ndege ina raha hii iko hivi. Nilikuwa na hamu kweli ya kupanda ndege. Lakini before ya kwenda airport tunaripoti saa 5, mimi naanza kuumwa saa 3.
Haikuwa pressure ya safari?
Hapana, sio pressure. Ni kichwa kilikuwa tu kinaniuma kichwa, nikapelekwa hospitali na daktari wa timu, akaambiwa huyu mtu hali yake ni mbaya, inatakiwa halazwe. Inabidi wakamuomba kwamba passport kila kitu tayari, inatakiwa aende airport. Fanya ufanyavyo huyu mtu asafiri. Kwa hiyo nikawekwa tu drip kwa masaa machache. Kwa hiyo hata wenzangu nimewakuta wamenifuata na gari kwenda airport.
Unafikiri ni kitu gani, kama tulivyozungumza, wamesema kwamba mpira wa soka unajulikana kama ni wa kiume. Kitu gani ambacho kinawafanya watoto wa kike yani au jamii uchukulie huu mpira kama ni watoto wa kiume? Na hata baadhi ya wachezaji, sidhani kama wewe uko hivyo, lakini kuna baadhi ya wachezaji ukiwaona pia wanaishi, wana behave, nafikiri mwenyewe unalijua hilo.
Mimi nafikiri kwa sababu huu mpira duniani kote 90% wanaocheza ni wanaume. Mimi nahisi ndio maana ukaitwa mpira wa wanaume. Na kama ni wanawake ni wachache wenye kipaji kama hicho. Kwa hiyo mimi nahisi ndio maana imekuwa mpira wa wanaume. Kuhusu mavazi, mimi naona duniani kote watu wanavaa vile ambavyo wachezaji wa sio Tanzania peke yake wanavaa, wanaweza kavaa pensi, wanaweza kavaa track, wanaweza kavaa nini. Ni vile vitu vifaa vya michezo wanakuwa wanavaa sana. Wanakuwa hamna muda mwingi wa kuvaa labda gauni, dera, sijui nini. Inakuwa muda hakuna sana. Lakini inawezekana watu ukiwa nyumbani mtu anavaa dera, anavaa nini.
Wewe unavaa
Mimi navaa na ndo vazi langu bora sana nikiwa nyumbani.
na ile kutembea, kuna unatembea tu vizuri, la ile kutembea kama mwanaume na nini na vitu kama hivyo.
Hiyo nahisi ni mtu tu ambavyo ameumbwa, sijui naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna watu wengine ambao hawachezi mpira lakini wanatembea hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi tu Mungu mwenyewe amefanya alichokifanya kwa huyo mtu.
Kwa hiyo ni kama anakuwa ameumbwa hivyo.
Mwingine anaumbwa tu hivyo.
Na wewe katika watu ambao unaishi nao unaona hivyo vitu?
Alafu pia kama kutembea, unajua navotembea mimi sawa, umeona navaa kidada, lakini navotembea mimi unajua ni hata ufanyaji wa kazi nyumbani. Mimi ni tofauti na mwanamke ambaye afanye mazoezi kabisa. Mimi naweza nikafanya vitu kwa sharp sana kuliko yule ambaye afanye mazoezi. Kwa hiyo hata kutembea mimi viungo vyangu viko strong zaidi. Siwezi kutembea nimelegea sana. Yaani hata kama navaa nguo za kike, lakini siwezi kutembea hata mwili wangu ukiangalia ni mwili wa mazoezi. Kwa hiyo hivyo mazoezi pia yanamjenga mtu kuwa strong kiasi kwamba mtu sasa kama Mungu kakuumba kidogo tumefanana na baba zetu. Kwa hiyo ukiongeza na mazoezi ndio unakuwa very strong, unapelekea mtu akasema sijui hivi vile. Lakini nahisi ni mazoezi ambayo tunafanya ndio mtu inapelekea atembee vile, huwezi kulegea sana, viungo vinakuwa vimekaza. Mengine hayo
Unapokuwa nyumbani unafanyaga nini?